Asante sana Felista Masaya kutoka studio namba 1. Na mpendwa mtazamaji, na wakati mwingine mzuri ninapokaribisha katika uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim. Kwa ndugu zetu Waislamu ambao wamefunga, leo ni Ramadhani ya pili, nazidi kuwatakia mfungo mwema. Studioni niko na mchambuzi wetu Sifael Paul kutoka chumba cha habari, na mada ambayo tutajadili leo ni kuhusu mkanganyiko ambao umetokea ukihusisha kuongezeka kwa deni la taifa. Sifaeli, ndani ya siku mbili hizi zilizopita kuna baadhi ya vyombo vya habari vimeripoti kwamba deni la taifa limeongezeka, limepaa kutoka kiwango ambacho kilikuwepo, limeongezeka kwa trilioni 12 hadi kufikia shilingi trilioni 60, jambo ambalo lilizua taharuki kubwa sana miongoni mwa wananchi. Lakini muda mfupi baadaye msemaji wa serikali Dr. Hassan Abbas akaja akakanusha taarifa ile. Baada hapo sasa kumekuwa na mvutano mkubwa, nani anasema kweli, nani hasemi kweli. Ukweli kwanza ni upi?
Kwanza nashukuru Hashim Aziz, ni kweli jambo hili limezua taharuki kubwa, sio taharuki, sio ndogo, ni kubwa kwa sababu trilioni 12 ni pesa nyingi kwa robo ya mwaka. Robo ya mwaka maana yake ni miezi minne, si ndio? Au mitatu minne.
Mitatu kwenda minne.
Kwa hiyo ni kipindi kifupi kuongezeka kwa trilioni 3 ni pesa nyingi.
Trilioni 12.
Trilioni 12 ni pesa nyingi. Sasa kwa raia wa kawaida tu, mimi ukiniambia trilioni 12, mtu ambaye anajua tu kwamba ni pesa nyingi kwa sababu bajeti yetu ya mwaka mzima ni trilioni 30. Kwa hiyo anaangalia anajua ni pesa nyingi sana. Alafu kitu kingine cha pili ambacho raia wa kawaida pia kinampa shida ni kutambua tunaposema deni la taifa tunamaanisha kitu gani, kwa sababu mtu mwingine haelewi. Pale kuna aina mbili ya madeni. Kuna madeni ya nje, yale ambayo sisi kama nchi kama taifa tumekopa kutoka nje. Alafu kuna madeni ya ndani, serikali inadaiwa na taasisi za humu ndani. Kwa hiyo madeni yale yote kwa jumla yake ndio ambayo yameleta taharuki ya kupotoshwa, kwa mujibu wa msemaji wa serikali, kupotoshwa na kusemekana ni trilioni 60 wakati si kweli. Sasa ukweli ni upi? Ukitazama tovuti ya Benki Kuu BOT inaonyesha kwamba ni kweli deni ni trilioni 60, lakini lililoongezeka kati ya Desemba 2017 na Machi 2018 ni trilioni 3 tu ndizo ambazo zimeongezeka. Kwa hiyo sio ongezeko kubwa kama lile lililoelezwa awali. Sasa kwa mtu wa kawaida anafanya mahesabu haraka haraka anagundua kwamba maana yake kila mwezi inaongezeka trilioni 1, na bado Hashimu hatusemi kwamba kuwa ni trilioni 3 tu peke yake ni kidogo, ni hela nyingi. Kwa hiyo ni vizuri, na bahati mbaya sana hapa tulipo ni kwamba wale madereva wa Scania, ukiendesha Scania ukishika breki hapa alisimami hapa, linakwenda kusimama mita kadhaa mbele. Ndivyo hivyo msemaji wa serikali mpaka haja aclear upepo huu, ndio hivyo mpaka gari lisimame. Tayari wananchi kule wamekwisha eleweshwa tofauti kwamba sisi tunadaiwa deni kubwa namna ya trilioni 12 kwa kipindi hicho ambacho ni hela nyingi mno.
Aha. Kwa hiyo sasa kama hicho unachosema ndicho hivyo. Ni kwamba tunakubaliana kwamba deni linaongezeka lakini sio kwa kiwango hicho. Na walioleta taharuki hii ni waandishi wa habari kupitia vyombo vyao vya habari. Unazungumziaje sasa umuhimu wa waandishi wa habari kuwa makini katika masuala nyeti kama haya?
Sio kwamba tunasema kwa sababu imeongezeka trilioni 3 tu kwamba ni nafuu au ndo tushangilie. Bado ni jambo, sio jambo zuri kwa taifa kuendelea kuweka madeni makubwa kama hayo. Ni jambo ingekuwa imepungua kutoka pale tulikokuwa na kurudi nyuma ndo tungeweza tukafurahi. Ni vizuri pia kama unavyosema waandishi wakawa makini kwenye jambo hilo, lakini hamna namna, ni lazima lisemwe ili kama kuna uwezekano wa mahali popote ambapo tunaweza kucontrol. Ushauri mtu kama mimi ukiniuliza, ningeshauri kwamba tufanye juu chini kuhakikisha tunapunguza hili deni na lisio linaongezeka kila kukicha.
Sasa kwa mwananchi wa kawaida tutasema tu kwamba deni limeongezeka trilioni 3, tutasema deni limeongezeka trilioni 12. Yule mwananchi wa kawaida anaguswaje? Au tunafahamu kabisa ukiwa unadaiwa kuna mushkeli ambao unaupata. Kudaiwa kwa taifa kunamgusa vipi mwananchi wa kawaida?
Hashimu, jambo hilo lingeweza lisieleweke kwa zamani, lakini kwa mahali tulikofikia kwa sasa tukubaliane kwamba wananchi wetu sasa hivi wanajua mambo. Wanafahamu kwamba tukiwa tunadaiwa maana yake tunapata madhara gani. Tukiwa tunadaiwa trilioni 60, maana yake ni kwamba bajeti ya afya itakuwa ndogo, watu wetu watakosa madawa hospitalini. Bajeti ya ujenzi itakuwa ni ndogo kwa Sababu sisi inabidi tuwe tunalipa, na ukumbuke kila kwenye bajeti inatengwa pesa kwa ajili ya kulipa deni la nje. Kwa hiyo huwezi ukakuta kwa mfano bajeti ya Wizara ya Maji inatengewa bilioni 11, pesa ndogo sana ukilinganisha na jinsi ambavyo tuna tatizo kubwa la maji. Sasa tusingekuwa hata tunadaiwa hizo trilioni 60, hata wizara kama Wizara ya Maji ambayo ni wizara sensitive, ungeomba basi hata ka trilioni kamoja tu, lakini Hashimu hizo pesa hazipo kwa sababu inabidi tulipe deni. Kwa hiyo mwananchi wa kawaida anaelewa tu kwamba sisi tukiwa tunadaiwa nje au tukiwa tunadaiwa ndani na tukawa tunalipa bilioni 600 na kitu kila mwaka, maana yake bajeti zingine huku zimekufa. Basi tungewapa tu watu wetu hata mikopo basi, kwa sababu watu wanahangaika sana kwenye haya maisha, kuliko kuendelea kulipa deni la nje, deni la nje au madeni hayo ya kitaifa, tukawanusuru watu wetu kutoka kwenye maisha. Kuna watu wana maisha mabaya sana ya mlo mmoja kwa siku. Sasa watu wale ni vizuri tukawakumbuka, hasa walioko vijijini. Maisha yamekuwa ndio hivyo tu, tunasema ni kweli maisha yamekuwa magumu, kwa hiyo mtu anakula mlo mmoja. Kwa hiyo ni vizuri tukamnusuru kwa hali hiyo, lakini ni kwa control tu lile deni, zile pesa tunazolipwa nje zibaki basi huku ndani ili tutembee kifua mbele kama anavyosema mheshimiwa.
Asante sana na bila shaka juhudi za mheshimiwa au ndoto zake ni kutufanya tufike mahali ambapo Tanzania itakuwa sio nchi ya kukopa tena, bali ni ya kukopesha wengine na kuwasaidia wengine. Asante sana Sifaeli kwa uchambuzi mzuri. Na mpendwa mtazamaji, mpaka hapo hatuna la ziada. Jina langu naitwa Aziz Hashim, studio nilikuwa na mchambuzi wangu Sifael Paul, na kurejesha studio namba 1 kwake Felista Masai kuweza kuhitimisha Global Habari. Mpaka wakati mwingine, bye bye.